President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto took Jubilee campaigns to the county of Nakuru, where they asked residents to vote for them in the repeat presidential election. Uhuru and Ruto dismissed opposition coalition protests against the electoral body as signs that they were not ready for the repeat election. President Kenyatta said opposition leader Raila Odinga should quit the race if he is not ready to face him on 26th of October, adding that the protests were hurting businesses. Meanwhile, the deputy president asked the opposition coalition to use constitutional means in their quest to remove IEBC from office.
Wakitaka kuandamana waandamane, lakini wakikanyanga mboga za wakina mama wetu ambao wanajaribu kutafuta riziki, tutaonana na wao. Wakijaribu kuchoma vioski vyetu, tutaandamana na wao. Wakijaribu kuharibia biashara yetu ya matatu, tutaandamana na wao. Wakijaribu kuvunja maduka, tutapatana na wao. Ndio wajue ya kwamba kuna serikali. Hata kama tumesema tuwataka uchaguzi, ni kwa sababu ya amani na ni kwa sababu tuatii sheria, lakini mwingine asifikirie ya kwamba yeye ako na jukumu ya kuvunja hiyo hiyo sheria. Sisi haja yetu ni tuendelee kujenga barabara zetu, wenzangu. Sisi haja yetu ni tuunganishie stima wa Kenya. Sisi haja yetu mwaka ujao ni watoto wetu waweze wasome bure kutoka standard 1 mpaka form 4. Sisi haja yetu ni hii reli ambayo tumeanza ikuje ipitie hapa Mai Mahiu ikielekea Narok, watoto wetu waweze kupata ajira. Hii geothermal yenu hapa Naivasha iweze kuunganishwa, viwanda vijengwe hapa, watoto na vijana wapate kazi. Tutakubali mtu mmoja atuharibie dunia? Si aende nyumbani jameni? Na tunamwambia kama hataki uchaguzi, shida iko wapi? Atulie, tuendelee na dunia.